Kuna msemo unaosema mtu mzima huwa hakosei, hata kama akiwa ameongea kwenye engo ambayo watu wengi watahisi amekosea, lakini kanuni inasema hivyo, mtu mzima hakosei. Karibu kwenye exclusive interview na Saleh Ali Jembe, tutapiga naye story kutueleza kile ambacho amekiona kutokea kwa Young Africans baada ya mchezo dhidi ya Club Africain uliochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kutoka sare. Bosi, mambo vipi?
Bana safi, mambo vipi?
Fresh, kwema?
Kwema ndugu yangu, niambie.
Ah, salama tu. Tunaona wananchi tunaweza kusema maandalizi yalikuwa ni mabaya ama mentality ilipotea baada ya kutolewa kwenye klabu bingwa.
Kwa nini mimi unajua kidogo kuna kitu kinanishangaza. Unajua ukiyasikia malalamiko ya mashabiki wa Yanga, as if Yanga imefungwa bao 2-0, imefungwa 1-0, imefungwa 3 ikiwa nyumbani. Lakini Yanga imetoka sare, na inawezekana nilikuwa nafikiria ni machungu ya mashabiki kwa sababu wanaona mechi iliyopita pia timu ilitoka sare, ingawa walifunga afu bao likasawazishwa. Safari hiyo wameshindwa kupata bao lolote. Lakini wamecheza na timu kutoka Tunisia, timu kutoka Afrika Kaskazini, na wameshindwa kweli kuwafunga. Lakini hata kama kuna malalamiko, lakini yalikuwa sio ya kiwango kile. Nitarajia kuona wakilalamika, lakini wengi wanaolalamika hawatoi solution. Sasa nilikuwa na mambo najifunza. Moja, washabiki wenyewe, lakini pili narudi hata kwa viongozi pia, kwamba inawezekana leo mashabiki wanapiga kelele hizi kwa sababu walisikiliza na kuamini maneno yaliyotoka kwa viongozi wao kwamba tunawapiga ni lazima, kadhalika na kadhalika, ambao mimi naweza nikasema saa zingine zinakuwa ni kauli za hamasa, ingawa kauli za hamasa pia na zenyewe hazina viwango, kwenda zimepitiliza, zimefanya mashabiki waone au waende uwanjani wakiwa na matokeo mfukoni. Kwa hiyo Yanga bado hawajatolewa. Mimi naamini pia tofauti na watu wengine, kwa sababu mpira ninavyoamini naona kama Yanga wana nafasi ya kwenda kupambana na wakafanya vizuri. Nawapa nafasi ndogo kama ambavyo niliwapa wakiwa wanakwenda Sudani. Nisema asilimia 30 kwa Yanga, wenyeji unawapa asilimia 70. Lakini hata hawa Club Africain walivyokuja Dar es Salaam niwapa asilimia 30 pia. Kwa hiyo wametoka, wameweza kuitanua ile, baada ya 30 wameondoka na asilimia 50. Imekuwa 50-50. Sasa ni kazi kwa Yanga na wenyewe kwenda kuitanua hiyo 30 yao iwe 50, na ikiwezekana itumbukie ndani wapate 55 au wapate 60, maana yake watakuwa wamepata nafasi ya kufuzu.
Pressure ilikuwa kubwa kwa mashabiki wakiamini kwamba matokeo ya mwanzo ya dhidi ya Al Hilal ndio yaliyowafanya washuke huko sare nyumbani kwenda kufungwa ugenini, na hii pia wanahisi inaenda kutokea hivyo hivyo, ingawa wamepata sare ya bila bila. Ni nzuri kwenye sare ya bila bila kwenye hatua kutoana.
Sare ya bila bila ina advantage kubwa sana kuliko sare ya magoli ukiwa unacheza nyumbani kwako. Sare ya bila bila inawapa Yanga nafasi kwamba wakienda kule wakipata.
Kwenye utetezi wake rais wa Yanga amesema kwamba amewasikia wana Yanga na wanachama wamezungumza kuhusiana na lawama zao kwenda kwenye technical bench, lakini kubwa zaidi ni kocha, na amesema maoni hayo wameyapokea na watayafanyia kazi. Unaona ni nafasi kubwa sasa ya Young Africans kwenda kumuondoa kocha Nasreddine Nabi.
Maoni, unajua maoni unapopokea sio lazima kile kilichozungumzwa ukifanyie kazi walivyotaka waliotoa maoni. Nimeona wako wanataka kocha aondolewe, lakini ukisikiliza hata kwa nini wanataka kocha aondolewe hauioni sababu. Mwingine anakuambia kocha anazuia muda wote, mwingine anakuambia kocha ameshinda kufunga bao kipindi cha kwanza. Lakini mwingine tu anasema maumivu ameshachoka, na wengine wanasema kwa sababu kocha kimataifa. Lakini kama uongozi wa Yanga utaamua kumtoa Nasreddine Nabi, watakuwa wameamua tu kumtoa kafara. Ingawa mimi sijui mkataba wao unasemaje, kama ulikuwa unataka aende kwenye hatua ya makundi na yeye kama alikubali kwa kikosi walichonacho aliona wanastahili kwenda kwenye hatua ya makundi especially ya Champions League, basi walikuwa wanajidanganya. Yanga bado walikuwa na kikosi ambacho naamini kinatengenezeka na wanahitaji kupambana kufika hatua za makundi. Kwa hiyo wakimtoa Nabi sasa hivi, kocha ambaye mwenye unbeaten ya mechi 45 kwenye ligi kuu au kwenye local games, alafu ambaye hata unaona kwenye Champions League, ukiachana zile mechi za Zalan ambazo nilikuwa nakwambia mimi ni kiburudisho kwa Yanga. Champions League nikwambia wanaanzia dhidi ya Al Hilal. Ukiangalia Al Hilal wametoka kwa jumla mabao 2-1. Wamefungwa mawili, wamefunga moja. Lakini ukiachana na hapo, nenda kwa nani ya Club Africain. Hapa nyumbani ni bila bila, hatujajua mechi ya pili itafuatia. Kama watamtoa kwa sababu hiyo tu na mashabiki wamesema, basi itakuwa it's very unfair.
Na Yanga wanapaswa waligundue hilo kwamba Nabi ametengeneza chemistry ya timu yao imekaa vizuri sana, kwa sababu nilikuwa jaribu kupiga hesabu kuangalia nyuma, naona toka kipindi cha Hans van der Pluijm alivyoichukua timu kutoka kwa Ernie Brandts ndio Yanga ilikuwa ikifanya vizuri kipindi cha Kampa Kampa tena. Hapa katikati wamepata mtikisiko mwingi wa makocha, hapo wamekuja kina Mwinyi Zahera, Kaze mwenyewe Cedric alikuwepo, kina Lwandamina, timu haikutulia, haikufanya vizuri sana. Sasa Nabi ndio amekuwa kocha ambaye amekuja kuituliza Yanga nafikiri baada ya misimu minne. Kumuondoa kirahisi hivi bila kuwa wametafakari wanamleta nani na wamejipanga vipi, pia inaweza ikawa tatizo kwa Yanga, ukaanza kuona timu ina shake kwenye ligi tena. Kwa hiyo sasa itakuwa ni kelele ya ondoa huyu ondoa huyu. Kwa hiyo mimi ninaamini uongozi kama umesema umepokea maoni ya mashabiki na wanachama wao, watajua wafanye nini kulifanyia kazi, lakini ungeniambia ni washauri, tawaambia wawe very calm, na kama wanaamua kufanya mabadiliko basi wajihakikishie au wajiridhishe kwamba mabadiliko wanayoyafanya ni kwa faida ya klabu na sio kutaka kuwafurahisha watu fulani kwa sababu walilalamika.
Minong'ono ambayo iko chini inasema kwamba kuna wachezaji wanadai ndani ya Young Africans na ndio imechangia wasicheze kwenye performance kubwa sana. Na watu wakitizama kwa picha nje, Yanga wanaonekana wana mikataba mingi na wana hela nyingi. Ni kweli kuna wachezaji watakuwa wanadai na wewe umeipata kusikia hii minong'ono?
Mimi nasikia, lakini swala la mdai na mdaiwa linakuwa kati ya klabu yenyewe na mchezaji. Sasa bahati mbaya sijasikia mchezaji yote analalamika. Sasa kama kweli kuna hayo madai, basi klabu wayafanyie kazi ili waweze kuwarudisha wachezaji wao kwenye morali, waweze kuifanya kazi yao vizuri. Lakini pia ungeniambia kama ni washauri wachezaji kama kweli wanadai, bado mimi ningewaambia wanaweza wakapambana alafu wakadai. Mimi kidogo na mentality tofauti. Sio ukiwa unadai basi ndio ufanye kazi yako. Sababu kama ukija ukilipwa na kazi ya kuifanya jana, zile hela ambazo hukufanya kazi kipindi kile wakunyang'anye. Kwa maana yake unapambana alafu baadaye unarudi unadai haki yako. Kwa hiyo kama hilo swala lipo basi uongozi ulishughulikia, lakini kama ni rumors tu na watu wamehisi, basi Yanga waendelee wasonge mbele, kwa sababu kwenye matatizo kama haya mambo mengi sana yanatokea ambayo mengine huenda yakawa na sio na ukweli.
Wameondoka leo kuelekea nchini Tunisia, lakini wameondoka kimya kimya, hawajataka mambo kama yalivyoenda na Al Hilal kwamba tunaenda kupindua meza hivi. Unahisi wamepata funzo katika mchezo dhidi ya Al Hilal na ndio maana msimu huu au safari hii wameamua kuondoka kimya?
Mimi ngoja nikwambie ukweli. Timu ya Yanga kwenye uongozi, kwenye safu yake ya uongozi, watu wake wengi ni vijana wengi sana. Na kuna mambo mengi sana wamekuwa wakiyakosea, lakini bahati mbaya kuambiwa hawataki. Na wakiambiwa, kila anayewaambia anaonekana ni adui yao, anaonekana kama vile anawasakama. Na wanafurahia sana kuwa na watu ambao wanawapaka mafuta kwa mgongo wa chupa, jambo ambalo ni baya sana. Wasema kweli, wanaweza kuwa na maneno yanaumiza, lakini wakawa na msaada mkubwa sana. Kujifunza kwa kuondoka kimya hakusaidii kitu. Bado Yanga walitakiwa kuambia watu wanaondoka, na wangewaambia wanakwenda kupambana, wangewaambia kwamba wako tayari kwa ajili ya mechi ile, watu waombee dua kadhalika na kadhalika. Afu wao kule wangeenda kuonyesha uwanjani. Wanajifunza kwa sababu unaona kadiri siku zinavyokwenda Yanga wanazidi kuwa wanyonge, kwa sababu walikuwa hawapiti kwenye zile njia sahihi za mpira unatakaje. Hawataki kujifunza. Ukiambia kujifunza tu kwa Simba ni ugomvi na penyewe. Lakini tunaona bado Simba anaendelea kufanya vizuri. Simba wako bado very professional. Kuna vitu wanawazidi wao ambao Yanga wangejifunza wangeweza kuvifanya. Ninaamini kuna funzo wamelipata, lakini naamini kabisa kama funzo wamelipata.